Tumeanza kufanya majaribio ya kuwasha pampu za mtambo wetu huu mpya wa kusukuma maji kwenda katika kituo cha kusukuma maji cha Sawa, na kituo hicho kitasukuma maji kwenda katika tenki ambalo lilishajengwa hapo awali, tenki la Igoma. Kwa mujibu wa makadirio, mahitaji ya maji kwa jiji la Mwanza na vitongoji vyake ni kiasi cha lita milioni 165 kwa siku. Hata hivyo, chanzo pekee cha maji kilichokuwepo, yaani eneo la Capripoint, kina uwezo wa kuzalisha kiasi cha maji cha lita milioni 90 kwa siku. Hii ilipelekea kuwepo upungufu wa takriban lita milioni 75 kwa siku na kuilazimu mamlaka kutoa huduma ya maji kwa migao na hasa katika maeneo yaliyo na miinuko ambayo ni mengi kwa mji huu, lakini yaliyo pia pembezoni mwa jiji. Kufuatia upungufu huu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianza kutekeleza mradi wa ujenzi wa chanzo kipya cha maji cha Butimba wenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 70. Mkataba huu ulisainiwa Juni 29, 2020 kati ya MWAUWASA na mkandarasi Sogea Satom akishirikiana na VC Grand Projects, wote kutoka Ufaransa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu ni sehemu ya mradi wa maji safi na usafi wa mazingira, yaani LV Watson, kwa lengo la kuboresha huduma za maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mwanza, miji ya Bukoba, Musoma, Misungwi, Magu na Lamadi. Programu ya LV Watson inatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ambao ni Benki ya Uwekezaji ya Ulaya, yani EIB, na Shirika la Maendeleo la Ufaransa la AFD, ambao wametoa mkopo wa masharti nafuu. Mradi ulisimamiwa na mshauri kampuni ya Egis kutoka Ufaransa akishirikiana na kampuni ya ICE kutoka Tanzania. Utekelezaji wa kazi ya mradi huu ilianza rasmi Februari mosi 2021 na kimkataba mradi huu utakwisha tarehe, tutakabidhiwa rasmi tarehe 31 Oktoba 2023, lakini hadi sasa tumeshafikia asilimia 96 na kidogo kidogo tutaanza kuonja matunda ya mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu utakaozalisha lita milioni 48 kwa siku utaboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi kwa wakazi wapatao 450,000 katika jiji la Mwanza. Maeneo ya jiji la Mwanza yatakayonufaika na mradi huu moja kwa moja ni Nyegezi, Mkolani, Buhongwa, Rwanima, Fumagila, Sawa, Igoma, Kishiri na Nyamhongolo. Maana yake ni kuwa maji ambayo yalikuwa yameelekezwa katika maeneo haya kutoka mtambo wa Capripoint sasa yatapelekwa katika maeneo mengine. Lakini hata hivyo, ukipiga hesabu unaona kwamba pamoja na ile milioni 90 na hii 48 hapa, mahitaji yetu lita milioni 165 bado kuna upungufu. Hivyo kidogo kidogo tutaendelea kupunguza migao, lakini maeneo mengine yatakuwa yanapata maji moja kwa moja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majaribio ya mradi huu ambayo umeanzisha leo kwa kuwasha pampu moja kati ya 5 za kusukuma maji safi yanaashiria kwenda kukamilika kwa mradi na kuongeza huduma ya maji katika maeneo niliyotaja hapo awali.
Chanzo hichi kitazalisha maji lita milioni 48 kwa siku, na kukamilika kwa mradi wa hapa Butimba kwenye chanzo hiki, ukali wa ukosefu wa maji kwa kiasi kikubwa utakuwa umepungua kwa asilimia kubwa, tutabaki na lita milioni 27. Na kikubwa kilichofanyika tena hapa, kuna awamu nyingine inatakiwa iendelee hapa hapa. Niwapongeze mamlaka ya maji na bodi, lakini mkandarasi na mshauri kwamba wameenda kuchukua kwenye intake ya maji lita nyingi zaidi kiasi kwamba hatutorudi tena ziwani, alafu mradi wa awamu ya pili utaendelea. Lita milioni 108 kwa siku, sisi tumeenda kuchukua lita milioni 48 kwa hiki ambacho tutakipanga sasa. Kwa hiyo maana yake Kukamilika kwa mradi wa awamu ya kwanza kunakwenda kuanza kwa awamu ya pili hapo hapo. Wananchi wetu, haya ndio mambo wanayotaka. Swala la maji Mwanza ni ajenda, na leo wakipata matumaini kwamba mradi wa Butimba unaanza kutoa maji, ni heshima kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, wananchi wetu wataanza kufurahi. Mara Mabula amewaambia, Mabula leo ataondoka na mabomba, lakini wananchi wake wa Kishiri sawa sijui wapi huko maji wataanza kuyaona sasa hivi. Wayaone hayo maji wayashangilie, lakini wachukue pia tahadhari, kwa sababu bado tuko katika majaribio. Wana flash pia mabomba, maana siasa ni fitina. Utasikia maji haya mbona mekundu, maji haya mbona yana rangi. Tumeshasema majaribio. Maana unaweza kaenda leo akapiga mpaka picha, maji yanajimwagikia ovyo, wana flash, maji haya mbona yana rangi. Tunafanya majaribio. Nimeeleweka? Ndio maana tumeambiwa tuchukue tahadhari, tusije tu tukayanywa hajawa salama.